Nyinyi mmefuatilia.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje. Tunagawana 10 10 au tunafanyaje? Maana sisi tusikie tunafanyaje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa anapata milioni 20.
Karibu. 20. Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na 20
Ah! 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi tafadhali.
Makofi, makofi, makofi. Kwa ameliamua jambo liende sawa.
Hata ukinuna ishaingia hiyo. Toa hela.
Sawa. Naomba nikabidhi
Toa hela. Alafu wewe
kwa Bwana Mohamed.
Kabla hujakabidhi
Anza kwa mabingwa. Anza mabingwa.
hela kaka, jua linazama. Mambo yasiyo mengi nyingine.
Hii hapa
Hela hii kaka, jua linazama.
20.
20.
Sawa.
Asante, asante, asante.
Sasa hapa mshindi ni nani sasa?
Hii ni zawadi ya heshima.
Mbona tunashindwa kuelewa?
Hawa kombe, sisi heshima. 20 million.
Nizungumze.
Zungumza, mimi nishamaliza.
Bana,
Maliza tuondoke.
njoo mwakilishi wa
Mwakilishi wa Musa Mzenji, Dar City. Sawa, ndio ongea.
Ah. Njoo bana, njoo. Jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru ninyi, mmetusaidia sana wiki nzima hii ya kufanya promotion.
Sahihi.
Tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye tumefanikiwa hii leo. Nunua mic kaka. Na hatimaye tumefanikiwa jambo letu hii leo. Sisi jambo hili limefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulitaka watu waje na watu wamekuja. Tulitaka watu wafurahi na watu wafurahi. Tulitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi ni Simba, tuna asili yetu, sisi ni watani wa jadi, tuna asili yetu ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza, asili ya utani wa jadi, na jambo limekwenda vizuri. Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika hii leo kuja kunogesha jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mechi mpaka iishe kaka, haijaisha.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe, na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kukimbia mechi na mwingine atakwenda heshima ya kufunga magoli. What we agreed ni kwamba
Kizungu.
na milioni 20. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa shilingi milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20. Ahadi yake haina ngengenge, ameahidi jana, amekabidhi leo, kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa, na kuomba mwakilishi wa Musa Mzenji kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu
Sasa 1000 nakugia mimi.
Basi
ili mradi itoke kwa Musa Mzenji, ili mradi tusifanane. Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
Mechi haijaisha kaka.
naomba niliamue hilo.
Huko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi
Yes.
Amua.
kama mwakilishi. Mimi nitaongeza shilingi 10,000 kutoka kwa Musa Mzenji.
Sawa.
Wewe wewe
Leo hiyo. Mimi ni
wewe umethibitisha refa kavunja mechi, wewe unasema ubingwa.
Hakunaga mechi iliyovunjika, mechi imeisha.
Huyu bingwa.
Tumepata milioni 20 na
Tunaiamua akiwa
Tushajua upande wake.
10,000.
Kaka, haya sio mawazo ya tajiri, ni mawazo yake. Haya ni mawazo yake.
kweli
Ni mawazo yake, sio sisi.
Jamani, tunawashukuru sana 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 sana. Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili msituchoke. Na mwaka huu ilikuwa ni pilot project kuangalia jambo litaendaje. Inawezekana kukawa na mapungufu mengi mwaka huu, mtusamehe. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia uhai tutarekebisha na tutakuwa na mechi bora kweli kweli. Ndugu yangu bwana, asante sana, asante kweli kweli, muonesha upinzani mkubwa na mechi hii imeonyesha tofauti ya mkubwa na mdogo kwenye upande wa maandalizi.
Tunaharibu sisi. Nashukuru sana ndugu yangu, tumekuwa pamoja wiki nzima, tumeshirikiana, tumefanya hamasa nzuri na naamini Watanzania wameenjoy, wamefurahi na athari chanya ya hili tukio tutaweza kuliona kwenye siku zinazofuatia. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba tumewakumbusha leo na wao wameona na wao wameshiriki kukumbusha kwamba Simba na Yanga sisi sio maadui, sisi ni watani pia.
Jamani, asanteni sana.
Uko vizuri?
Unyama.
Umepokeaje matokeo?
Safi sana.
Fresh kabisa.
Unyama kabisa.
Umewafanyia ubaya mwanangu mashabiki watu wa Yanga.
Sana.
Ni watu wabadi sana.
Hawajaamini macho yao.
Ni watu wabadi nyinyi.
Kila kitu wachukue wao bwana. Hawajaamini macho yao.
Umewafanyia fitina bwana.
Asa fitina gani?
Poa, sio poa.
Huo ni babu bwana.
Bwana, poa. Bwana. Semaji la Simba Ahmed Ally akiwafanyia baada ya kubeba kombe. Raha zinaendelea hapa Msimbazi. Raha zinaendelea hapa Msimbazi. Kama ambavyo unaona kule mbali yuko Ahmed Ally akifanyia
Charito. Twende kazi sasa.
Mmoja akimbie tuambie azime.